Wageni waalikwa, kwa mara nyingine sema Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nione kama tumekuja kwa ajili ya Mr. and Mrs. Joseph. Tafadhali naomba tusimame juu wote kwa pamoja. Tuache viti na meza zetu siku ya leo. Ni kwa ajili ya watu wawili tu, Mr. and Mrs. Joseph. Wageni waalikwa niwakaribishe, naomba tuachie viti vyetu tafadhali, alafu kisha tusogee hapa mbele. DJ tulia, nitakuruhusu. Naomba wageni waalikwa tafadhali, naomba tusogee hapa mbele. Tukio hili tunaenda kulianza tukiwa na mashamshami yote kwa ajili ya watu hao wawili waliotufanya mimi na wewe tuwepo mahali hapa. Viti nyumbani tunavyo, meza nyumbani tunavyo, tena tuna masofa mazuri kulikoni, lakini tusogeni mbele hapa wote.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe
We jasiri,
kwa amani na
we
yanifanya niwe
ndio tunaanza sisi mdogo mdogo namna hiyo.
yaniburudisha nikirukaruka Hosana.
Aha. We. Aha. Twende sasa. We.
Nikirukaruka nikiimba Hosana.
Aha. Hey, haya we. We asili. We nisikie makofi basi na vigelegele hata mliokaa huko. Aha. Aha. Yaani hapo jiachie tu, jiachie tu. Aha. We. We. Aha. Aha. We jasiri, we tangaza utukufu. Aha. Hey. We. We mtukuze Bwana, pigia Mungu makofi. We. Twende sasa. We. Hey. Aha. Ah. Twende. 1 2. Ah, ah. We. Hebu nisikie makofi na vigelegele. We. We. Twende. We. Wahaya mpo? Wapi Wachaga? Wapi Wapare mpo? Hey. We. Twende. We. Twende. Hey. Hey. Aha. Hey. Aha. Hey. Hey. Twende. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili. Hapo sasa. Makofi na vigelegele tafadhali. Ah. Twende, twende.
Nyayo za wakoma, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye?
Okay. Nzuri sana na siku nzuri kwa ajili ya Mr. and Mrs. Joseph. Ndio waliotufanya mimi na wewe tuwepo mahali hapa. Mimi naitwa MC Kinoitz. Nitakuwa kuanzia sasa mpaka mwisho tunaelekezana matukio mbalimbali ya siku hii ya leo. Lakini pia unaweza ukapata taarifa zaidi kuhusu mimi kwenye mitandao ya kijamii. Hapo mezani kuna ratiba au picha iko hapo mezani. Tumia hiyo picha kuangalia namna gani unaweza ukanifikia aidha kwa namba za simu au kwenye mitandao ya kijamii. Wageni waalikwa, sasa naomba niwaingize wazazi wa Mr. Joseph ndani ya ukumbi huu. Tafadhali studio, naomba nisaidie kuwaingiza wazazi hawa ndani ya ukumbi huu. Wahaya kutoka kule Bukoba waje wajitambe humu, na tunategemea leo Wahaya watatupa mambo mazuri sana humu ndani. Studio, let's go kwa ajili ya Wahaya kutoka kule Bukoba ili waweze kuingia ndani ya ukumbi huu. Karibu. Pamoja nao wakiwa wanaingia mpaka kufika pale mbele, na kisha wao wataenda kuwapokea wakwe zetu. Tayari studio kwa ajili ya kazi ya kuingiza wazazi. Wahaya woye! Hey! Twende! Oye! Aha! We! Hey! Eh eh! Hey! Vigelegele! Twende! Aha! Hey! Hey! Twende huku mama, twende huku. Twende, bado safari tunayo, bado safari. Twende. Twende mama, twende mama, safari bado ndefu. Ngoja mama anze, ngoja mama anze. Twende mama, twende mama. Safari bado. Aha. Hey. Wapi Wahaya wewe? Haya, twende zunguka namna hii, zunguka. Wapi Wahaya wewe? Hey. Uwanja wenu. Uwanja wenu. We. Wahaya waye. We. Twende. We. Wapi Wahaya wewe? We. Haya, twende wengine, twende wengine, twende Wahaya. Twende. We. Aha. Aha. We. Aha. We. Aha. Aha. We. We. Haya, twende sasa mwingine, twende. We. Aha. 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 Ah. We. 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 Twende. We. Hivi mmeona nyinyi? Ah ah. Wewe. Wewe. Ah. Wewe. Ah ah. Wewe. Haya. Wapi mwingine jamani? Eh? Studio, hebu shika kwanza. Shika kwanza. Mimi nimependa staili ya bibi aliyokuwa anaingia nayo. Sasa hebu niletee kitu special kile cha kwanza kwa ajili ya bibi peke yake. Yaani atupigie kitu kidogo, mimi sogea hapo ingia ndani ya ukumbi. Studio, naomba tuwapeleke Wahaya wetu pale getini na waweze kuwapokea ili kisha waweze kuingia. Hapa tuna Wahaya na Wapare. Let's go. Twende. Haya sasa. Let's go.
Karibu, karibu hapa. Karibu hapa mbele. Twende tucheze kidogo mzee. Aha. Haya, tuzunguke, tupige duara hapa. Twende hivi. Twende tuzunguke, tuweke duara. Twende. We. Aha. Twende tuweke duara. We. Aha. Hebu makofi na vigelegele jamani, sijasikia bado. Aha. We. We. Twende, twende mzee. Twende. Tuendelee kula burudani. Hapa leo tuko kwa ajili ya burudani tu. We. Aha. We. We vigelegele akina mama, vigelegele.
Nyinyi. We. Aha. We. We. Hey. We. Aha. Twende. Okay. Studio, asante. Hebu tujipigie makofi na vigelegele vingi sana. Unajua hapa, yani hapa zimekutana familia mbili. Kuna familia inayokula ugali kwa samaki, kwa picha ya samaki. Alafu kuna ile familia ambayo ya mapendesheo. Yaani wao wanavyoongea hivi, unajuaga sisi kule kwetu kule Bukoba. Kwetu mahela inakuwa ni mengi mengi. Kwa hiyo tumekutana hapa familia mbili. Alafu kuna nyingine ile ya Shimundu sijui wapi ile. Kwa hiyo zote zimegongana, piga gongana ise. Hebu tupige makofi na vigelegele tena. Kwa hiyo ninachoamini kwenye familia ya Mr. and Mrs. Joseph kuna mbaili na kuna mtafuta pesa. Kwa hiyo hawa familia yao hii itakuwa ina mahela vibaya mno. Hebu tuwapigie makofi na vigelegele. Sasa tunachoendelea kukifanya hivi sasa, naomba familia tafadhali ya kule Bukoba, wao watakao upande wangu wa kulia, na familia ya upande wa Wapareni mtakaa upande wangu wa kushoto. Studio, naomba nipelekee upande zangu mbili za kulia na kushoto, waweze kuchukua nafasi zao, alafu kisha tuendelee na ratiba nyingine. Tutapata matroni na patroni na kisha tutakuja na King of the Day, mfalme na malkia wa jioni hii ya leo. Tafadhali mates, kokote mliko, ni wakati wenu sasa wa kuingia ndani ya ukumbi studio. Yes, go. Are you ready? Mates, are you ready?
Hey Baba, Olodumare, my one and only. The giver of life, the God number. Nasimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa hii kibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh.
Hey.
Mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko chini nimetulia, wewe unagabaya.
Cheze. Cheza, cheza.
Hata wale wananiusia yao mbaya, utapataje mwamba umenifunika ule wakatae?
Cheza, cheza.
'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Baba, you got me where you got me. That's why I never, never, never forget. You got me where Kama ungetaka nilipekee mara moja moja, mara hata hii pumzi ninayovuta unajua ingetosha, lakini na mimi najivunia smile yako Baba, maana ni kweli imetulia, haunanga baya.
Wei. Wei.
Hata wale wananionea husuda, shabaha yao mbaya, utapata ni mwamba umenifunika kule wakakaya. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall down. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall down. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall down.
Oh. Twende sasa. Aha. Twende. Wei. Hebu tusogee kati hivi basi, tusogee huko katikati. Tusogee huko kati. Aha. Haya, twende sasa. Tuone mavitu. Wei. Aha. Twende. Aha. Twende. Wei. Aha. Wei. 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 Jamani, hata vigelegele. Ah. Wewe. Burudani bure kabisa hapa. Twende. Hey. Hey. Haya. Yaani mimi ndio ninachowapendea Wapare. Wapare hawanaga dogo. Wapare hawanaga dogo, wala Wahaya hawanaga dogo. Mifuko ipo. Hey. Ah. Okay. Twende. Hey. Okay. Twende, twende. Hey. Haya, asante. Asante DJ. Yes. Eh. Mbona wameongezeka? Na huyu naye alikuwepo? Eh? Alikuwepo? Ah, nataka nijue kuhakikisha kwamba maharusi wetu wataingia ndani ya ukumbi wakiwa na uchangamfu. Studio na kusubiri kama utakuwa tayari. Twende. Twende. Eh. Twende. Hey. Aha. Okay, asante. Unajua raha ya hizi wimbo uwe mrefu. Yaani ukiwa mfupi na hizi wimbo hunogi. Kabisa. Ah, twende. Aha. Hey. Twende. Twende. Aha. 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 Haya, tulia studio. Sasa nawaleteni mfupi. Njoo.
Peke yako hapa. Haya, studio twende. Haya, ngoja. Ngoja studio. Hivi mlivyoangalia ni kama vile anaonyesha nini? Kuna sisimizi chini au kuna siafu? Wageni waalikwa sasa naomba matroni pamoja na patroni waingie ndani ya ukumbi. Ni wakati wao sasa. Wakati wa medicine na kama mnawasubiri hapo wawili hao wakiingia ndani ya ukumbi kwa ajili ya kwenda kusafisha ukumbi wetu. Studio, naomba niletee matroni pamoja na patroni siku hii ya leo. Karibu.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba.
Wawe vigelegele.
Amenitengeneza huyu baba, jana niliteswa sana, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba. Jana nilifukuzwa, amenitengeneza baba. Jana nilikimbiwa, amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba.
We. Haya, medicine, tucheze wote kwa pamoja hapo, tucheze wote kwa pamoja.
Amefanya leo nipe,
Tucheze wote kwa pamoja. Tucheze wote kwa pamoja.
Yesu amefanya leo nipe, amenipenda kuliko nilivyofikiri, amenitunza kuliko nilivyodhania. Alinitoa kule wengine walitaka nibakie, alinitoa kule wengine walitaka nilie, alinibembeleza.
Mungu amekupa neema, umefika siku ya leo, na mimi nakutakia baraka za Mungu utokapo uingiapo, baraka za Mungu ziwe na wewe. Hey, baraka za Mungu ziwe na wewe. Hey, baraka za Mungu ziwe na wewe.
Maisha ya Mr. and Mrs. yaweze kuwa mazuri kutoka sasa na mpaka pale maisha yao yote ya uzee. Brother, shika maiki, tuambie unaitwa nani, mmefunga ndoa lini na mlianzaje mpaka mnafunga ndoa? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, shikamoo. Tunaolingana habari za saizi. Wadogo zangu mniamkie. Marhaba. Kwa majina naitwa Moses Amani Luisi.
Bado.
Nataka sio. Sasa weka attention kwanza. Taratibu tunaenda. Na mke wangu anaitwa Maria Cyprian Focus.
Tunataka tumsikie sauti yake kama kweli ni bubu au sio bubu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Aha, kumbe anaongea.
Kwa majina naitwa Maria Sipriani. Ndoa yetu tumefunga tarehe 11 mwezi wa 4, mpaka sasa ni miaka 5.
Ah. Yaani sijasikia hayo makofi na vigelegele.
Mungu wa rehema, unayetutia nguvu.
Mlikutana wapi? Mlikutana wapi?
Tulikutana katika mihangaiko ya hapa na pale.
Kwa hiyo wadada hangaikeni na wakaka.
Hapana.
Mihangaiko ya hapa na pale ndio itakayopeleka kwenye ndoa.
Sio kuhangaika bila sababu. Katika majukumu, bali kila mtu alikuwa katika majukumu yake. Ndio tukakutana hivyo hivyo.
Aha. Haya basi, mimi zawadi nitakayokupa kwako ni kwa wageni waalikwa, wakupigie makofi mengi na vigelegele. Wageni waalikwa, kazi kwenu. Okay. Sasa wageni waalikwa, ukumbi mzima nitaomba tusimame, kwa sababu wanaoingia sasa ni Malkia Na mfalme wa jioni hii ya leo. Kama una tishu tafadhali shika tishu juu kuhakikisha kwamba malkia anaingia na mfalme akiwa na furaha na utukufu wa wageni waalikwa mlioko humu ndani. Wageni waalikwa, basi naomba tusimame wote kwa pamoja, kwa sababu sasa naenda kumwingiza mfalme wa siku hii ya leo. Studio, uko tayari? Tunayemwingiza ni mzito. Haya. Moja. Moja. Mbili. Tatu, let's go. Twende. Wageni waalikwa, macho kwenye red carpet. Let's go. Twende. Wewe vigelegele sijasikia mimi. Wewe. Ah. Handsome boy. Wewe. Wow. Wow, asante studio. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nimtambulishe kwenu mfalme wa jioni hii ya leo, si mwingine ni Elisenius Joseph. Hebu punga mikono namna hii, wageni walikuwa nisikie makofi mengi na vigelegele. Punga mikono namna hiyo. Okay, huyu ndiye aliyetufanya mimi na wewe tuwepo mahali hapa siku hii ya leo. Akaja akasema nataka nikaone ukumbi kwanza, uko vizuri au kuna wezi. Baada ya hapo ndio niuingize malkia. Sasa mimi sikuingizii mkeo humu ndani. Hii shughuli ni ya kwako. Baba, kamata maiki. Utakapojua umuite dia, umuite sweetie, umuite baby, umuite honey, umuite your carpet. Mtakutana wapi? Lakini mtakuja kukutania hapa kati. Sauti yako ndio itakayomtoa nyoka pangoni. Wageni waalikwa, twende kazi. Na mwachia yeye sasa maiki. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Napenda kumleta mke wangu Grace Ali Mwenda aingie ukumbini.
Amegoma. Kagoma, umemwita mke wako, mtajie mpe jina lingine.
Kristu tumaini letu. Napenda kumtambulisha bebi wangu
Aha.
Grace Ali Mwenda aingie ukumbini.
Kakubali, let's go. Wey. Wey. Wey.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wako.
Twende vigelegele.
Yuko wapi? Uko siko? Yuko wapi? Yuko wapi? Je, uko single? Yuko wapi tuchuneni?
Haya, asanteni wageni waalikwa, asanteni. Asanteni wageni waalikwa.
Where he says I'm at, I know who I am. I know who God says I am. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
I believe. I believe. Say it, Lord. Come on, let your big heavy. Let's go. Let's go.
Kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
Kiwango kinajipata, I'm a city boy, in a any star. Shika boy, shika roho. Keep up the holiday. Washuwani nakupenda, nakupenda kama holiday. Wazona kunipea, mambo mazuri makuia.
I'm tryna tell my friend this is different. A man who got the end of the mission. They say stop playing with.
Yeah.
Jana nilikuwa tipsy, ulimwagika pisi,
Okay. Asante. Wageni waalikwa, kwa sasa hao walioko mbele yenu naomba niwatambulishe rasmi sasa kwa utambulisho wao mmoja. Ni familia mpya ambayo imekwenda kuanzishwa siku hii ya leo. Naomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele.
Motoni umejaa ndani, matukio na rewind rewind kichwani. You were one of the kind, mashine upinzani.
Haya. Sasa nyinyi kamateni hiyo mic eh. Msogezee pale bi harusi. Haya, sasa majibu yenu mtakuwa mnajibu kulingana na maswali niliyowauliza. Naomba yaani nisikie sauti aidha kutoka kwako au kutoka kwa Mrs. Sawa eh? Kwa hiyo kweni makini na kusikiliza swali. Jibu nitakalokuwa kulisikia kutoka kwenu ni mimi. Yaani sio yeye, ni mimi. Kwa hiyo kama ni wewe utasema ni mimi. Sawa? Haya, best man weka karibu maiki. Weka karibu maiki. Ah, sio weka katikati. Kila mtu ajibu kwenye hiyo hiyo maiki hiyo. Hiyo hiyo. Haya, swali la kwanza. Nani alianza kumpenda mwenzake? Hamna. Okay, narudia swali. Nani alianza kumpenda mwenzake?
Mimi.
Swali la pili. Nani alianza kuomba namba ya simu ya mwenzake? Ah, sasa mbona mnaulizana?
Mimi.
Haya, swali la tatu. Nani alianza kwenda kwa nyumbani kwa mwenzake?
Mimi.
Swali la nne na la mwisho. Nani alianza kumpa zawadi nzuri sana kwenye maisha ya mwenzake? Wewe best man wewe usilazimishe maiki. Wewe weka maiki katikati. Kila mtu ataifuata hiyo maiki hiyo. Ehe.
Mimi.
Hebu tuwapigie makofi na vigelegele tafadhali. Haya. Sasa hii ndio inaonyesha namna gani mwanaume ulivyo. Yaani mwanaume usisubiri kila kitu afanye mwanamke. Wewe unatakiwa wa kwanza kufanya kwenye kila kitu katika maisha yenu. Na ili uonekane mwanaume lazima uwe mstari wa mbele kwenye kila. Sasa tuiombee hii familia mzee wa mimi alivyoanza sasa na aendelee kuwa yeye mpaka mwisho. Sasa Mrs., wewe kazi yako itakuwa ni kupokea. Tuhakikisha brother akirudi amerudi na pesa. Unajua nyinyi Wapare? Nyinyi Wapare bila pesa maisha hayaendi. Sasa mzee ulikwenda kuingia bila pesa, na nyinyi wa haya mna kawaida kutafuta na kujitamba. Sasa fanya ufanyavyo, hakikisha Mrs. anakula vizuri. Wageni waalikwa, sasa naomba nimkaribishe kwenu au nilete kwenu kamati iliyoandaliwa kwa ajili ya tukio hili siku hii ya leo. Kamati, tafadhali naomba tusogee tuweze kuendelea na ratiba yetu. Studio, naomba niletee kamati popote walipo. Wei, raha jipe mwenyewe. Okay, asante. Studio, naomba sasa niletee kamati. Ladies and gentlemen, twende sasa
Ego DJ, Ego DJ, Ego DJ Frank, Ego DJ.
tuweze kuiombea kamati na ombea wageni waalikwa na vyote vilivyopo hapa. Aliyeandalia kwa ajili ya sala tafadhali, naomba usogee mbele. Studio, niletee. Studio, niletee mtumishi wa Mungu. Niletee mtumishi wa Mungu. Wapi aliko mtumishi wa Mungu tafadhali naomba usogee mbele. Asante. Asante studio. Naomba utuombee kila kitu ikiwemo na kamati. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kumheshimu Mungu popote ulipo, naomba ufumbe macho. Tuombe. Asante Mungu kwa ile neema yako uliyotupa kuwepo katika mahali hapa. Tuna kila sababu ya kusema asante kuanzia jambo hili limeanza mpaka lilipofikia. Saa hii tunaomba ratiba yote tumeikabidhi mikononi mwako, tunakabidhi chakula, tunakabidhi kila ratiba ambayo Mungu umeikusudia mahali hapa. Wacha tule, tufurahi, tusherehekee, maana ndilo kusudi lilotuleta mahali hapa. Kila kinachofanyika mahali hapa tunakukabidhi wewe uliye Mungu wetu, kupitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Piga kelele za shangwe.
Makofi mengi na vigelegele. Rudi, rudi, rudi kwanza. Rudi tupate picha hapa. Rudi tupate picha. Haya, sogea, sogea. Sogea hapo. Sogea tupate picha pamoja.
Hakuna Mungu kama wewe Jana, hakuna Mungu kama wewe Mungu.
Okay, studio. Wakati tunaendelea kupata picha, nimesema tupate picha ya ukumbusho kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mjamzito. Kwa hiyo tunategemea honeymoon ya leo itoe kitu hapo.
Hebu tupige makofi na vigelegele tafadhali. Yaani haya maombi yanaenda kwa mnyororo, yanapigwa mpako, upako unaenda mpaka tumboni. Kwa jina la Yesu upate mtoto kuanzia kesho. Sema amen. Twende studio. Okay, asante. Mtumishi wa Mungu unaweza ukaenda sasa. Studio tumrudishe mtumishi wa Mungu. Haya, sasa naomba mwenyekiti wa kamati asogee hapa mbele. Mwenyekiti wa kamati. Studio. Hey. Hey. Okay. Asante. Mwenyekiti wa kamati, kazi zako ni tatu. Kwanza, naomba wakaribishe wageni waalikwa. Pili, tutambulishie kamati. Tatu, tuambie mna zawadi gani kwa ajili ya maharusi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kamati ninasema karibuni sana. Karibuni sana. Palipo na mapungufu natanguliza samahani. Lakini naomba kila atakayekwama awaone hawa, hizi sura hizi mmoja wapo. Ukiona umekwama, ona hizi sura. Karibuni sana. Mimi sio mwenyekiti, ni mwenyekiti msaidizi. Mwenyekiti amepata changamoto ya kuweza kuhudhuria. Baada ya hapo napenda kutambulisha kamati kama mlivyowaona. Hiki kidogo tulichokiandaa kimewezeshwa na watu na sura hizi mnazoziona. Ya kwanza tulikuwa na kamati ya mapambo. Naomba nyosha mkono. Kamati ya vinywaji. Jamani, mnakunywa? Mnakunywa? Kama kuna mapungufu waone hawa hapo. Kamati ya chakula. Tutakula, tutakula na tutasaza. Hata kama hatujala harufu tunajisikia hapo. Mambo ni fire. Kuna kamati ya usafiri. Kamati ya usafiri. Kuna mweka hazina kwanza, mweka hazina. Kwanza nimesahau kutambulisha uongozi. Hakuna kamati inayoendeshwa bila uongozi. Kama walivyosema mwenyekiti, nikasema hayupo, mimi ni msaidizi. Tulikuwa na katibu wa kamati hii. Katibu. Sawa. Tulikuwa na mweka hazina. Karibu mweka hazina. Asante. Okay, naendelea na kamati ndogo ndogo. Ilikuwa kamati ya ulinzi. Karibuni sana. Hii ndio kamati yetu ndogo, na nilizosahau naomba mtajazia. Karibuni sana. Sisi kama wanakamati tumeandaa zawadi ndogo ambayo tuliongea na bwana harusi akasema ile mnavyoanza, kwa sababu nimetumia nguvu kubwa, nimeandaa, huku nitakuwa nimeishiwa. Sisi tumemwekea kwenye akaunti kiasi kadhaa ambacho ataanzia maisha kwa siku mbili. Ningeweza kutaja lakini uchumi sasa hivi mgumu, naweza nikataja afu mwisho wa siku mambo yakawa magumu. Kwa hiyo sitataja, itabaki siri yake.
Okay. Sasa naomba 30,000 kutoka kwenu wanakamati. Naomba 30,000. Wanakamati, naomba 30,000, niko serious. Leteni basi. Yuko wapi? Huyu. Festo, naomba 30,000.
Naomba 20,000, kama 30,000 hamna, naomba 20,000. Sasa ngojeni, au maharusi wanatakiwa leo waende honeymoon. Sawa? Honeymoon, ngoja subiri. Walishaniambia. Sawa? Ndio maana mimi Wahaya mpo? Wahaya wako wapi? Wahaya. Wahaya, naombeni 20,000. Wahaya, naombeni 20,000 basi. Haya. Nao wamegoma. Subiri. Wapale. Ndapata 20,000. Hamna. Sasa tutafanya hivi. Maharusi wangu shikeni hii. Sawa. Wanakamati tutaanza sasa. Mmoja mmoja andaye kwa nafasi yake. Twende kazi. Wapare na Wahaya 10,000 10,000 ziwe nyingi. Let's go. Studio. Twende kwa ajili ya kamati kwanza. Twende pale wanakamati, twende. Twende wazazi. Twende wazazi, twende wazazi. Wageni waalikwa karibuni. Wageni waalikwa twende. Twende wageni waalikwa. Wageni waalikwa tafadhali twende, twende. Twende wageni waalikwa, twende. Twende kwa ajili ya maharusi, twende kwa ajili ya maharusi tafadhali. Twende kwa ajili ya maharusi. Okay, asante. Haya, asante. Haya, bi harusi chukua hela kubwa kuliko zote hapo. Moja tu. Chukua hela moja tu kubwa kuliko zote. Bwana harusi chukua hela moja kuliko zote. Moja tu. Kubwa kuliko zote. Wewe utaiona tu. Ndio hiyo. Shika sasa. Haya, leta hii hapa. Leta hii. Sasa haya ni mafungu ya 10 ya kipato mlichokipata. Kisha utakachokipata 10% rudisha ulikokitoa. Asante, nashukuru. Kamati, naomba turudishwe kule tukakae studio, nirejeshe kamati yangu, alafu kisha maharusi tuelekee kwenye keki. Twende. Naomba tuchukue sahani. Kila mtu atakula kwa jasho. Sasa maharusi, hapa ndio tunaenda kuanza kula kwa jasho. Jasho tuliolifanya ndio tunaanza kula saizi. Hiki ni chakula chetu cha kwanza tunachoenda kukata siku hii ya leo na jioni hii ya leo. Sasa naomba tafadhali matroni, chukua kisu mkabidhi bi harusi, alafu twende tukakate keki. Kisu hicho kishikwe na bwana harusi pia, ili tuweze kukata keki yetu ya siku hii ya leo. Naomba tunyanyue juu kisu chetu. Studio utatuongoza. Tunakiombea kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Kata keki, makofi mengi na vigelegele. Asante, asante. Asante. Haya. Sasa matroni utaendelea kukata hizo keki kwenye vipande vichache, lakini patroni wewe utaongozana na maharusi Ili kurudi pale mbele tukisubiri hizo keki ambazo zitakazokatwa na matroni. Naitwa MC Kinoi, nimeanza toka mwanzo mpaka hivi sasa na ratiba tunaendelea, tupo kati ya ratiba kwa sasa, lakini ukitaka kunipata niko kwenye mitandao ya kijamii ambayo utaikuta hapo mezani kwenye ratiba iliyoko mezani kwako yenye picha ya maharusi na yenye picha ya MC. Okay, asante. Sasa bi harusi, naomba uchukue keki moja mgawie bwana harusi. Matroni, na wewe chukua keki moja umpatie patroni. Na wewe pia uwe na keki moja na bi harusi awe na keki moja. Kila mtu ashike keki moja moja, alafu kisha sahani utairudisha kule. Mpe keki patroni. Bwana harusi tulia, utamlisha hiyo keki ipo kwa ajili yako. Eh? Okay, naomba kiti pale. Unajisikiaje? Naomba maiki. Naomba maiki atuambie anajisikiaje kukaa pale. Naomba maiki. Unajisikiaje kukaa hapo?
Vizuri.
Yaani ukitaka ujisikie vizuri. Ukitaka ujisikie vizuri ni kukaa pale. Kwanza hebu mniambie nyinyi mlikutana wapi?
Kanisani.
Wapi?
Kanisani.
Kanisani. Sasa nyinyi ambao wavivu kusali, endeleeni kuwa hivyo hivyo. Alafu muone kama mtapata kufanana na wewe. Sawa eh? Nendeni kanisani mkasali, utapata na kufanana na wewe. Si mwanakwaya wewe?
Hapana.
Sio mwanakwaya? Na wewe mwanakwaya? Sasa kanisani wanaume wanakaa kule, wanawake kule, nyinyi mmekutanaje?
Wale wa kawaida tu tumekutana katika mkutano ya vijana.
Ah. Hebu tupige makofi na vigelegele. Haya. Sasa bwana harusi, mimi sijajua hiyo keki mtalishanaje. Sawa? Lakini nataka hiyo keki isiende kwa mfumo wa kijiti. Ila sijui mtalishanaje. Haya, twende kazi. Studio wasindikize. Wow, makofi mengi na vigelegele. Haya, asante. Bi harusi, tunakuja kwako. Ehe.
Ametengeneza njia Baba, pasipo na njia.
Twende.
Amefanya mlango, nimepita salama. Katikati ya watu wengi waliokumbukwa na Mungu.
Okay.
Na mimi leo
Haya. Matroni na patroni mimi siwezi kuwafundisha. Tule keki.
tengeneza njia Baba, Baba, pasipo njia.
We.
Amefanya mlango kwangu, nimepita salama.
Haya, twende. Matroni ndio na keki, twende.
Katikati ya watu wengi waliotazamwa na Mungu, na mimi nimetazamwa.
Wow. Hebu tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Asante studio. Basi naomba sasa Matroni tafadhali kachukue keki moja umkabidhi bi harusi, twende kwa wakwe.
Tena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu,